Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua na pia kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku ya leo Rais William Ruto akizungumza akiwa kule maeneo ya Eldoret ama kule Uasin Gishu, ameweka wazi kwamba sasa wale ambao wanasponsiwa na Uhuru Kenyatta ama ambao wanafadhiliwa na Uhuru Kenyatta ili kuweza kumfuruga wataweza kuona kivumbi mwaka 2027. Ruto akizungumza akiwa kule Eldoret anasema kwamba ni Uhuru Kenyatta ambaye yeye ndiye anasponsor kina Edwin Sifuna ili kuweza kuharibu serikali yake, ambapo kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba Uhuru mwenyewe alishindwa hata kushughulikia mambo ya affordable housing ama nyumba za bei nafuu, lakini sasa hivi yeye anajifanya kwamba sasa anatuma wale ambao ni viongozi upinzani kuweza kufuruga serikali yake. Lakini Ruto ameweka wazi kwamba sasa ataweza kuwafunika mwaka 2027, ambapo sasa Ruto kwa mara ya kwanza ameweza kumshambulia tena Uhuru Kenyatta akisema kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor kina Edwin Sifuna ili kuweza kufuruga serikali ya Rais William Ruto. Wacha tuweze kutazama video hii, na je, unahisi kwamba ni ukweli kwamba ni Uhuru ambaye anasponsor kampeni za Sifuna ama unahisi kwamba Sifuna mwenyewe anajipanga na ambapo anafadhiliwa na wale ambao ni Wakenya? Wacha tuweze kutazama video hii, Ruto akiendelea kumshambulia yule ambaye ni Uhuru Kenyatta. Na je, unahisi kwamba ni Uhuru Kenyatta anatumia pesa vibaya ama labda tu Ruto anamwekelea Uhuru Kenyatta ama anamsingizia Uhuru Kenyatta kwamba ndiye
Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Musikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana?